Fahamu hivi juzi bodi ya ligi walitoa taarifa kwamba vilabu vitaruhusiwa kuingiza wachezaji 12 wa kigeni katika mechi moja ama katika kikosi cha kwanza, tofauti na ambavyo ilizoeleka hapo awali, si ndio? Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, wengine wakisema kwamba hii tunakwenda kuharibu ligi yetu ya ndani, wengine wakisema kwamba italeta ushindani, watu wapambane kuhakikisha kwamba wanapata nafasi kwenye kikosi.
Mi nadhani kabla ya kuanza kutoa lawama, kabla ya hatujashuhudia wachezaji 12 watachezaje, tungesubiri kwanza kuona hii kanuni iliyopitishwa inaweza ikafanya kazi, kwa sababu msimu uliopita timu ziliruhusiwa kusajili wachezaji 12. Alafu kwenye hao 12 unaambiwa watumie wachezaji 8. Hao wengine wanne unawatumia lini? Yaani manake wachezaji 8 ndio wanahusika kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo wale wanne wanakaa juu, unawalipa tu mishahara. Umeona? Kwa hiyo mbona kipindi kile walivyoambiwa wasajiliwe 12 hatukusikia kama tunaua viwango? Kwa nini tulikuwa tufikirie uchumi wa vilabu vyetu kwamba unaajiri watu ambao hawafanyi kazi? Kwa sababu unakuwa na mchezaji unamtumia kwenye mazoezi tu, lakini kwenye mechi huwezi watumia. Mimi nikwambie, kwa sababu sisi tunajivunia kwamba tuna ligi bora na tunatamani ligi yetu iwe kubwa. Ni nzuri sana tukishuhudia wachezaji 12 wakitumika. Kwa mfano, unaweza ukapanga wote kuanzia goalkeeper, kama timu ina goalkeeper hadi wachezaji 11, wapange tu waone watachezaje. Yaani tutaona hiyo timu inafika wapi. Kwa sababu wachezaji wetu wa ndani ni wazuri, tuna wachezaji wazuri sana hapa ndani, lakini pia hawajitumi. Twende kwenye wachezaji waliosajiliwa Simba na Yanga kwenye hii misimu mitatu ambayo mimi naweza kuizungumzia vizuri, nimeshuhudia mchezaji anasajiliwa anaenda Simba, ndio mwisho wake acheze, hata namba hapati. Kiwango kinakufa. Wewe Yusuf Mhilu alienda Simba ni yule Yusuf Mhilu alikuwa Kagera. Kagera alikuwa anacheza vizuri sana, lakini ametoka hapo ameenda Simba hachezi, akipewa namba ndo hivyo, na yeye hajaonyesha, haonyeshi chochote. Ndio maana mwisho wa siku unaona wanasajiliwa Simba, viwango vinakufa, wanarudi maporini. Wanaenda mjini, viwango vinakufa, wanarudi porini, hawajitumi. Hata ambao wanapata namba kwenye vilabu vyetu hivi ambavyo labda vinaweza kusajili wachezaji 12 kama Simba na Yanga na Azam, hawajitumi. Huoni mchezaji akitaka kupata mafanikio makubwa. Umeona shida hiyo? Leo hii mimi nilikuwa nategemea wachezaji ambao wanafika kwenye level ya kucheza Simba na Yanga, wakicheza msimu mmoja au misimu miwili wanakuwa sasa wanatamani na wao kwenda nje. Lakini wako wapi? Msimu umeisha hapa. Tulikuwa tunasikia tetesi za wachezaji wengi wanakuja Tanzania. Umesikia tetesi za mchezaji gani ambaye kutoka Tanzania anaenda nje? Nitajie hata mmoja. Hakuna. Wachezaji hawatamani mafanikio makubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri tu wachezaji hao wakitumika itakuwa ni sawa 12, kwa sababu wachezaji ulisharuhusu vilabu viajiri wachezaji 12. Wacha watumike. Lakini pia hii ni changamoto kwa wachezaji wa ndani. Umeona kama timu kama ya ambayo ina goalkeeper wa kimataifa kuanzia labda Yanga. Yanga ina goalkeeper wa kimataifa. Haina beki tu. Lakini ukitoa beki wale wakati pale, wengine wote wanaweza kupanga kikosi chote cha wachezaji 11. Mimi natamani hizi timu yani wachezaji wa ndani wapate namba, lakini wawanie namba. Yaani mtu aonyeshe kabisa kwamba mimi ni bora kuliko huyu Lomalisa mnauleza toka Kongo. Mimi ni bora kuliko Shaban Juma. Mimi ni bora kuliko Okra. Yes. Kwa hiyo mimi jana nimesikia hiyo taarifa, nilifurahi sana, nililala vizuri yani baada ya kusikia taarifa. Sababu nilikuwa natamani wachezaji waruhusiwe wengi.
Kwa kuwa mnaamini kwamba itaenda kuboresha
Ligi itakuwa kubwa. Yaani ligi yetu ukiipa miaka mitatu ukicheza hii kanuni ikiendelea miaka mitatu kama haijavurugwa.
hii ya wachezaji 12.
Kama haijavurugwa. Miaka mitatu ijayo mbele ligi yetu itakuwa kubwa sana. Sisi tunashinda, hem twende tufuatilie Afrika Kusini tujue wanaruhusiwa wachezaji wangapi. Twende ligi ambazo zinaongoza za Misri wachezaji wangapi wanaruhusiwa. Twende sehemu nyingi tuone. Ligi zile zimekuzwa na wachezaji wa nje. Ligi ya Afrika Kusini umeona Mamelodi kuna wa Brazil pale. Hawajitumi kwa sababu wanasema sisi si lazima tutacheza. Kama 8 za kwao, 4 ni za kwetu, sijui 3 ni za kwetu. Wache watu watafute namba. Tukipima kwenye msimu huu, baada ya msimu twende tukatoe maoni kwamba jamani tumechezesha wachezaji wa 11, 12 tumeruhusu. Hao wengine wa kwetu hawa wameonewa sana. Hii kanuni haifai. Ukianza kusema kanuni haifai kabla haijatumika, sio vizuri na hatutafika. Unajua sisi wa Tanzania tatizo letu kubwa, tunatoa maoni mapema sana.
Imekuwa hivi afu kwenye mambo ya maendeleo. Kwa mfano, mi sidhani kama bodi ya ligi na wale kamati zile zilizokaa kujadili hii kanuni ni watu ambao hawana akili. Wana akili sana. Wamefikiria kwa sababu mwaka jana umeruhusu watu wasajili wachezaji 12, unawaambia watumie kwenye kimataifa. Kimataifa timu yenyewe ikienda raundi ya kwanza tu imetoka. Hawa wachezaji hawafukuze. Kwa sababu ilikuja kwanza waliruhusiwa 12 kwa sababu ya timu zinazoenda kimataifa wawe na wachezaji wengi. Kule kimataifa si hamna masharti, unaweza kupanga wote. Lakini timu zetu kimataifa pia si bado hazijaperform vizuri. Haziendi mbali. Kanuni sasa hivi imeboreshwa, acha watumike wachezaji. Mimi natamani yani hizi timu wacheze wachezaji hata wote wa nje ili tuone wa ndani wakiwa wakianza kupambania namba. Mimi niwapongeze TFF wasikie kabisa kwamba mimi mwenyewe walinilaza vizuri sana jana baada ya kupata ile taarifa. Niliona wamefanya kitu kikubwa sana. Ila tu niwaombe kwamba pamoja na kanuni hizo na nini, lakini TFF kuna kitu moja mimi kwangu naona hawafanyi, ni wangekuwa hata wanaandaa hata semina za kuelekeza wachezaji wetu. Kwa sababu unaweza ukawa tuna wachezaji tunawalaumu, lakini kumbe kuna kitu wanakikosa. Je, kuna kitu wanakikosa.
Kwa maana gani?
Hawana hamu wachezaji wetu wa kufika mbali. Mimi kipindi chote cha usajili hapa, kuna siku na mtu nilikuwa naongea naye kwenye simu nikamuuliza, umemsikia mchezaji wa Tanzania anahitajika hata hapa Kenya, hata Rwanda, hata Burundi? Hakuna.